Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mfuatiliaji na mtazamaji wetu Ustadh Shafii Online TV, katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani tuungane kuwasaidia mayatima. Changia mavazi na chakula ili kuwaletea furaha na tabasamu kwao.
Allahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha.
Kila mchango wako ni thamani kubwa. Changia leo kwa ajili ya ridhaa ya Allah.
Mtume anasema ana wakafilul yatima fil jannati hakadha, mimi na mwenye kuwalea mayatima peponi tutakuwa hivi. Kwa hiyo tunawaomba wote mlioko duniani tuje kuwalea watoto yatima, tukatafute pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sana. Kaambia kwa nini? Kwanza Mungu anasema huyu hajasoma. Kaambia kweli, kwa sababu angesoma tungekuwa tunamjua mwalimu wake kwamba ule anachokisema huenda akawa amefundishwa na mwalimu wake. Akasema lakini kuna hadithi moja mimi siwezi kuikubali. Nikamwambia hadithi ipi ya Mtume? Akasema ya Mtume. Ipo hadithi Mtume anasema man jalasa inda alim, atakayekaa na mwanazuoni saataini, masaa mawili, au akala ma'u luqmataini, au akala pamoja naye matonge mawili, au masha ma'u khutuwataini, au akatembea pamoja naye hatua mbili, au samia lahu kalimataini, au akasikia kutoka kwake maneno mawili, ata Allahu jannataini, Mungu atampa pepo mbili, wa kullu jannatan mithla dunya marrataini, na kila pepo moja sawa sawa na dunia mara mbili. Mwana Mtume eh? Ukikubali haya maneno unapata pepo mbili, lakini pepo moja sawa sawa na dunia mara mbili. Manake utapewa pepo mbili, dunia hizi zitakuwa nne. Atakuwa ya mtu jamaa akaniambia duniani tuko watu bilioni 7, tuwashumu tumeyakubali maneno ya mtume wenu. Hiyo nafasi ya watu bilioni 7 kila mtu kumpa dunia nne nne iko wapi? Umeona maneno hayo? Anahoji kisomi, hiyo nafasi ya hii dunia kila mtu kupata nne nne iko wapi?
Na dunia yenyewe ndio hii.
Wewe unasemaje?
Pazito.
Pazito. Lakini mtume alijibu. Mimi nikamwambia hii dunia unavyoiona na lile jua, hii dunia ifikie jua natakiwa ingie mara 319,000.
Dunia iweze kuifikia jua.
Jua
Ile ambalo tunalia nalo kwamba jua liko hapa linatuchoma.
lile iingie mara 319,000. Na jua lipo maili milioni 92,969,000. Ukimchukua mtoto asiyekuwa na umri ukampa treni ya mwendo kasi inayokwenda kilomita 200 kwa saa, ukamwambia lifate lile jua, atatumia miaka nadhani kama 300 na kitu kulifikia lile jua.
Ndo alipate.
Ndo alipate lile jua.
Anaenda akiwa ni mtoto mchanga, anafika akiwa ni kibabu.
Kama 64 70 huko labda ndo anatoka hapa hana umri, anafika kule kashazeeka. Lakini lenyewe kufika duniani ule mwanga wake inatumia dakika 8 na sekunde 25. Ndo kule wa shamsi wa duha. Lakini jua licha na ukubwa wake linazidiwa na magalaksi. Nadhani ulisoma soma hiyo. Yapo magalaksi kibao. Na kila galaksi moja lina nyota karibia milioni 100. Na hiyo nyota moja kubwa kushinda dunia mara 300,000 mara 400,000. Nikamwambia Mungu atachukua galaxy lenye nyota bilioni 100. Afu nyota bilioni 100 zitagaiwa kwa watu bilioni 7. Kila mtu atapata nyota 10 10 na bilioni 30 zitabaki.
Na dunia haijagusa.
Sasa hii digitali mtume ndo zake sana huku. Yaani watu wasiseme Uislamu hauendi na wakati. Wao pale. Anakabidhiwa yule mtoto. Au sometimes wanapeleka vyakula. Wanaenda pale wanasema yule mshetani anakula.
Yaani ukikaa wiki, mwezi ukirudi,
Mimi kuna babu wangu alikuwa anavizungukia vile.
baada ya siku ngapi au baadaye tukiviweka
Akiviweka yeye anazunguka. Lakini angalia, kuna siku watu waliweka Kuna mtu akasema mimi naweza kula, kwamba wewe kila unakamatwa. Hakuna shetani wa kunikamata, kwamba wewe unashikwa, akamwambia hakuna. Kwamba bwana sisi tushaweka, nenda kale. Ndio bwana uoga ule ukamuingia sasa. Afu siku hiyo ilinyesha mvua. Wakamwambia ili tujue kama umekula wewe, ukifika pale mkuki huu tunakupa, chomeka. Ndio bwana akapiga msuli mtu wa pwani. Amekwenda pale, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, anaanza kula. Upepo ukafika. Ndio bwana alimaliza chakula, lakini wakati wa kuondoka alisahau kuchomeka mkuki. Sasa wakati anaondoka anakumbuka huu mkuki ndio ishara tujue kwamba mimi ndio nilokula, akauchomeka kwa nyuma, bahati mbaya akachomeka na msuli. Ardhi sasa ina maji, mkuki ule umechongeka, alivyopiga kwa nguvu na msuli nao ukakaa. Kwa hiyo ukiondoka unaona kama unavutwa hivi. Nimekamatwa. Akawa ule mguu, lakini hakuna chochote.
Tunapozungumzia mwezi wa Ramadhani, ni kila Muislamu yoyote anapaswa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, ama ni nani anayestahili kuwa sehemu ya kufunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Kwanza kuna jambo linakosewa hapo Kashmiri moja ambalo linalokosewa kusema tunafunga Ramadhani. Sisi hatufungi Ramadhani, tunafunga saumu inayopatikana ndani ya Ramadhani, kwa sababu Ramadhani ni jina la miezi, ni moja katika jina la miezi ya Kiislamu, ni mwezi wa 9 unaitwa Ramadhani. Kwa hiyo watu wanaposema kwamba tunafunga Ramadhani wanafanya makosa. Sisi tunafunga saumu inayopatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani.